Taarifa kuhusiana na Aubin Kramo zipo kama ifuatavyo, ambapo kwanza kabisa yupo Tanzania, ambapo walikuwa na kikao siku zilizopita, siku za Jumanne waliweza kukaa na kuweza kujadiliana, japokuwa klabu ya Simba ilikuwa na mpango wa kuweza kupunguza mshahara wake, ambapo pia walikuwa na mpango pia wa kuweza kuona namna ya kumpeleka kwa mkopo katika nchi nyingine. Lakini kutokana na kikao hicho ambacho kilikaa, Kramo alisema yeye anataka kuwathibitishia kwamba Simba kwamba sasa hivi yupo vizuri, anahitaji aweze kupewa nafasi. Basi wakamwambia basi ngoja tukajadili upande mwingine, halafu baadaye sasa tukija tutakaa, halafu tuweze kuzungumza tuone namna gani kutokana na sisi wenyewe tutakavyoenda kujadili, tutakuletea majibu pia, tutakaa tuweze kuzungumza kikao kingine ili kusudi tuone tunaweza kufanyeje. Lakini mpango wa klabu ya Simba ni kuweza kumuondosha, aidha umpeleke kwa mkopo, ambapo tayari walikuwa washapata timu, ambapo klabu ya Al Ahly ilionyesha nia ya kumuhitaji mwamba huyu, ambapo ni klabu ya ukoo ya Libya ilikuwa inamhitaji mwamba huyu. Tayari walikuwa wameshakwisha kuzungumza na pande zote mbili, ila inaonekana mwamba huyu hataki kutoka Simba, lakini Al Ahly wao walikuwa tayari wana nia ya kuweza kumhitaji aweze kuondoka. Pia klabu ya US Monastir pia walionyesha nia ya kutaka kumsajili Aubin Kramo. Sasa issue yake ndio ipo hivyo, tunasubiria klabu ya Simba watakapokaa tena waweze kutoa hukumu kuhusiana na yeye, lakini finally hawana mpango kuweza kuendelea naye. Sasa tuzungumzie kuhusiana na issue nyingine ya Willy Essomba Onana, ambapo kwanza kabisa bado hajaitwa kurudi katika timu yake, hajaitwa katika timu yake, na ajenti wake yeye anaangalia namna nyingine ya kuweza kumhakikishia, anamtafutia timu nyingine, ambapo ajenti wake kwa mujibu wa taarifa anasema ana ofa kutoka sehemu mbalimbali kama vile SuperSport United, wao walimpa ofa nzuri, lakini alikuwa anasubiria tu Simba aweze kuzungumza chochote. Hadi sasa hivi wapo kimya. Ameahidi kwamba anaanza sasa rasmi kuweza kufanyia kazi ombi hilo la ofa kutoka SuperSport United ambao wanamhitaji Willy Essomba Onana. Na Simba haina mpango kuweza kuendelea naye, na tayari kupitia taarifa za ndani zinasema ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapo kwenye mpango. Issue ya Elie Mpanzu, kumbuka ile Simba imebakiza usajili mmoja tu ambao ambao ni wachezaji wa kigeni, wapo 11 bado wa 12, ambapo kwanza kabisa alikuwa ni Elie Mpanzu, alafu mwingine ni Jonathan Aluku. Hao ndio majina ambao walikuwa targeted, ambapo targeted namba 1 ni Elie Mpanzu, alafu chaguo la pili ni huyo mwamba. Nani huyo? Jonathan Aluku. Endapo Elie Mpanzu dili lake litashindwa kufika hatua nzuri, basi watamsajili nani Jonathan Aluku. Walijaribu kufanya mazungumzo sehemu zote mbili, ambapo Simba inamhitaji Elie Mpanzu na Elie Mpanzu na yeye anaitamani Simba, anahitaji Simba, na walifanya mazungumzo katika pande zote mbili, japokuwa sio rahisi kutokana na AS Vita nao wanamhitaji mwamba, lakini mwamba anataka kuondoka, kwa hivyo hapo inakuwa ni vigumu. Lakini kwa sasa hivi wamefika hatua nzuri, naweza nikasema klabu wameamua tu wamruhusu, kwa sababu mchezaji akitaka kuondoka alafu akamwekea ngumu inaonekana kama sio vizuri. Kwa hivyo wameamua aweze kumpa nafasi aweze kuondoka, na muda wote tuseme hadi hivi sasa mambo yapo vizuri. Endapo yatavurugika basi nitakupa taarifa, ila kwa sasa hivi mambo yapo vizuri. Elie Mpanzu anaweza akaja moja kwa moja Tanzania. Endapo dili lake likifeli, basi tutamuona Jonas Aluko.